Dadangu, hii simu ni kama nilivyokuambia, toa hicho kiasi cha pesa ambacho nimekuambia nikutengenezee simu yako.
Samahani kakaangu, hela ulionitajia ni nyingi sana, mi sina hiyo hela.
Dada, mimi siwezi kutengeneza simu kwa hiyo pesa uliyoitaja wewe. Sawa? Hii kazi ni kubwa ambayo unahitaji wewe nikutengenezee kwa hiyo pesa.
Kakaangu nisaidie tu, mi hiyo hela sina.
Sasa wewe kama huna pesa si uende, shika simu yako nenda. Shika simu yako ondoka. Mimi siwezi kutengeneza simu kwa hiyo pesa uliotaja wewe.
Mambo kaka.
Safi, karibu.
Asante. Simu yangu ina shida, naomba unitengenezee.
Ina shida gani?
Sijajua shida nini, maana tangia jana sipatikani.
Hii simu yako umefunga laini na ndio maana haipatikani.
Kama unaweza kunitengenezea kakaangu, nitengenezee, ila usinitajie bei kubwa tafadhali.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa sababu nimeenda kwa fundi hapo kati, kanitajia bei kubwa mpaka nimeshindwa kuitengeneza.
Mimi nafikiri amekutajia hiyo bei kwa sababu ya muonekano wako.
Kwani mimi naonekanaje?
Wewe ni mzuri, alafu umependeza, na pia unaonekana mtoto wa kishua, na mtu yoyote akikuona ni lazima akutajie bei kubwa.
Nashukuru kama mimi ni mzuri, lakini sina ukishua kivile, kawaida tu, lakini labda tu maridadi unafikia umaskini.
Ni kweli. Hii hapa simu.
Asante kakaangu. Asante kakaangu. Kwa hiyo unanifanyia shilingi ngapi?
Wewe ulikuwa umekuja na shilingi ngapi?
Hadi naona aibu kwa hela yenyewe nilokuja nayo.
Hapana, wala usijali,
5,000 tu.
kwa sababu hiyo kazi ilikuwa ni ndogo, haina shida. 5,000 inatosha.
Kweli?
Yeah.
Haya kakaangu, asante.
Yeah, karibu tena.
Asante.
Yaani huyu mwanamke hatulii kabisa. Eh? Anataka kila nyumba aonekane yeye. Eh? Kila nyumba apeleke sura yake ikaonekane. Haipiti siku akakaa akatulia nyumbani. Eh? Mimi nimerudi nimetoka kazini hapa nimechoka, najua naenda kukaa na mke wangu hayupo. Kaenda kuzurura huko. Eh? Miguu imekauka kama mtu aliyekosa maji huyo mwanamke mwenyewe naye. Ah, yaani huyu mimi nitamuolea mke wa pili. Walai nakwambia. Ah, mimi nimetoka zangu njaa inaniuma haya. Nafika nyumbani nikute mke wangu yupo, nile nikae nitulie, nijiliwaze, nilikotoka huko ajui nini amenisibu. Eh, kila siku namwambia mke wangu mambo ya kuzurura zurura achana nayo, unafaidika nini? Mimi nakuacha nyumbani hapa, kila kitu nakuachia. Unaenda kutafuta nini huko? Haya, akitukuta na michepuko kwa analalamika, oh, mume wangu atulii, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Haya, nimekuacha nyumbani naenda kukutafutia, nakupa unachotaka. Huko naenda kupata nini mke wangu? Hao wanawake wanagubu, hao wanawake sijui wanataka nini, wanataka kutoa sijui na mapresha, wanataka kutuona sijui wanaume tukoje, sijui wanataka kutuona tunagubu. Eh.
Baby, nashukuru kwa kuitikia wito wangu, yaani nilijua hautakuja.
Naye bwana.
Wewe unafikiri kabisa mimi nikatae kukataa wito wako wewe? Haiwezekani. Labda nimekufa kwa jinsi ninavyokupenda.
We. Sasa mimi najua.
Ila baby, kuna jambo mimi linanitatiza. Na huyo huko babani huko mitaani nasikia tu yule unatembea naye ana mume wake. Huwa mimi nawasikiliza na vile huyo wanaongea mimi na yeye. Leo naona kwa sababu ulivyo na furaha, labda nikuulize, sio nikaweka chuki. Je, ni kweli ama?
Mimi?
Wewe.
Jamani baby wangu. Hapana. Mpenzi wangu jamani, mimi sina kwamba niko single.
Ngoja nipigie kwanza.
Kwenye moyo peke yako ndo upo. Moyo mzima uko wewe wiki. Mchanganya. Vipi?
Ah, si unajua huyu Muha ananidai. Nitaongea naye baadaye.
Huyu mwanamke huyu hata simu yangu apokee. Ina maana huko aliko anafanya nini? Yaani umbea ni muhimu kuliko mimi. Eh, kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya mke wako.
Tutakutana baadaye. Hakuna ubaya.
Amna bwana, tutaongea naye baadaye, tu tutaongea na simu nikiwa niko na wewe.
Ai, wewe ni yako nirudishe utotoni. Shakujua. Yako nirudishe utotoni. Ndio kasauti yako imekuwa kadogo dogo. Unanichanganya. Ukikuta na mtu mwingine utaniuzi.
We kaka vipi? Hivi ina maana huoni njia mpaka uje unigonge? Haya, angalia sasa umedondosha begi langu. Unajua kuna nini humo? Yaani kaka vijini sijui apoje. Kwanza umenigonga umenichafua, unanuka. Sio siri unanuka.
Samahani dadangu, ni bahati mbaya tu.
Nikusamee nini? Ina maana hujaniona? Hujaniona? Yaani kaka vijini sijui mpoje. Nawachukia. Yaani mvurugo huko na maisha yenu mje mniletee mimi. Yaani sijui mpoje.
Dadangu, si nishakwambia bahati mbaya hii.
Utaweza sasa kuvilipa vitu vilivyokuwa humu ndani? Unajua thamani yake? Unajua kuna nini? Wewe jiangalie.
Hii siku ya leo sijui imekuwaje. Natoka kazini nimevurugwa. Nyumbani mke wangu hayupo, napita kumtafuta majanga nayo hayaishi. Ni siku sijui nitamaliza vipi mimi. Shachoka mimi.
Huyu binti anatoka wapi? Maana ndio mara yangu ya kwanza kumuona, na nilipomuona tu moyo wangu ulidunda sana. Sijui ni mgeni maeneo haya, sijui ni mwenyeji. Kiukweli ni mrembo sana, ni mzuri sana. Sijui kama nitamuona tena. Natamani nimuone tena, angalau niweze kuongea naye kwa mara ya pili. Labda inaweza ikawa ni bahati yangu.
Mke wangu, nini kitu gani kinaendelea hapa?
Baby, huyu nani?
Mimi mwenyewe simjui. Tu una ndo kwanza nikatukuta hapa tumekaa mimi na wewe amepita. Mimi hata simjui.
Mke wangu, are you crazy?
Crazy mwenyewe.
Why? Why between my relationship ya pass around? Why?
Wewe mke wangu utakuwa umeanza kupagawa wewe.
Ngoja kwanza. Unajua usitake niamini yale maneno. Huyu anakuita mke wako na ulitoka kuniambia uko single.
Brother, nisikilize. Kama uliambiwa kwamba ana mume, basi amini ni kweli. Bila shaka nadhani umejionea. Huyu mimi ni mke wangu na mimi ndo mume wake.
Jamani, mpenzi wangu, mimi si nilikwambia niko single.
Baby, naona kunivuruga kichwa. Yaani na mimi si nilivyo, nikivurugika kichwa naweza nikafanya jambo lolote hapa la hatari. Sasa sikiliza. Kama ni huyo the way baki naye. Au kama ni mimi utanitafuta kwa wakati wako. Sisi tunaona tumeelewana eh? Mimi naondoka.
Hivi wewe mwanaume una matatizo gani? Kufuatana fuatana muda wote. Kama hujanikuta nyumbani, si ungenisubiria huko huko?
Hivi mke wangu unachokisema unakielewa kweli wewe? Yaani wewe nimekukuta hapa na mwanaume, bado uniombe msamaha mimi mumeo, bado unanipandishia sauti. Eh, unaonekana kama nakuonea hauna makosa. Hivi unajikuta nani? Zuchu, Nandy. Mke wangu huu udhalilishaji huu. Mara ngapi mimi naambiwa kumtani bwana mkeo hajatulia, nakataa kuamini maneno yao, nikilinda heshima yako mke wangu. Eh, mimi najinadi. Unajua kazini mimi napambana vipi kukutafutia wewe? Nimekuacha nyumbani baada utulie. Unapita kutembeza miguu yako, miguu yenyewe imekukauka kama mtu aliyekosa maji.
Mambo?
Poa, vipi?
Poa tu, naona umependeza sana.
Asante.
Vipi, naelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Okay. Ah, hata mimi naelekea nyumbani kwangu hapo mara moja, ila sijui nikuombe kitu tafadhali, kama utojali please.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba tu tuelekee nyumbani kwangu hapo mara moja tu, angalau pajue tena ninapoishi, then utaelekea nyumbani kwetu.
Hapana, mimi nachelewa.
Unajua nini, mimi ninapokaa sio mbali, ni jirani tu, yaani kama dakika mbili tatu. Twende tu mara moja. Unajua wageni ni kama baraka kutoka kwa Mungu, pajue tu ninapoishi, afu then tutaelekea nyumbani.
Sawa.
Sasa haina shida. Karibu sana.
Asante. Ndani kwako pazuri sana, nimepapenda.
Asante sana. Hapa ndio ninapoishi.
Sawa. Basi ngoja mimi niende, maana nisije nikapigwa.
Ukapigwa na nani?
Na mkeo.
Hapana, mimi sina mke, sina mpenzi na wala sina mchumba. Naishi mwenyewe tu.
Ina maana wewe mpaka umri huo bado hujaoa. Utaoa lini? Huoni kama unazeeka?
Ni kweli unachosema, lakini ninaposema kwamba sina mpenzi au mchumba, sina maana kwamba sijawahi kuwa naye kabisa. Hapana, nilikuwa naye, lakini ilitokea sintofahamu katikati mimi na yeye, basi tukaachana.
Pole. Kwani kilitokea nini?
Ni stori ndefu sana, lakini kama tutapata nafasi siku nyingine, naamini nitakusimulia.
Sawa. Basi ngoja mimi niende nyumbani.
Hata kinywaji?
Hapana, nawahi nyumbani.
Basi sawa, ngoja
Sawa.
Kwanza nashukuru kwa kukubali kuja kupajua nyumbani kwangu. Naamini siku nyingine ukipata nafasi, mlango uko wazi.
Sawa, usijali, nitakutembelea.
Kaka,
Na?
Mkono wangu.
Oh, sorry. Samahani.
Eh, bye.
Mambo.
Poa.
Amani, wewe ni mgeni hapa?
Yeah, ila sio kivile.
Okay, hamna shida, ila kwa sababu leo ndo tumefahamiana, ningependa tuwe marafiki. Samahani kwa hilo.
Ndiyo, hamna shida.
Na nikikutazama juu mpaka chini, I swear to God unavutia.
Asante.
Basi tunaweza tukabadilishana hata namba.
Kwa hilo kakangu, hapana. Mi sitoagi namba, na sio kila mwanamke unayemwona anayepitapita amevaa vizuri ukajua ni wale wa dada poa. Hapana, mimi sigawagi namba.
Hapana, sijamaanisha hivyo, ila nilipenda tuwe marafiki, tubadilishane namba, kwa sababu leo tumekutana hapa njiani. Siku nyingine kama hata ukawa umedondoka chini hivi, kama ndo kama msaada wako karibu.
Yaani mambo yako yasiwe mambo yako, lakini hilo haliwezekani. Mimi siwezi kukupea namba.
Huyu ni nani?
Rafiki yangu.
Ina maana mimi umeniacha huko na kusubiria saa zote, kumbe upo na malaya zako hapa.
Wewe dada koma, mimi sio malaya.
Hivi kweli mama upo serious na lile jambo?
Hivi unaniuliza nini? Unaniuliza nini? Kwani wewe ulikuwa unawaza nini mwanangu kuhusu hili jambo?
Mama, hujua hizo ni desturi za huko nyuma. Hebu na mimi basi nipeni uhuru wangu nichague ninachokitaka.
Kwa hiyo sisi ni wajinga tuliowasomesha mpaka mmefikia leo mnatukanusha desturi zetu. Yaani kwetu sisi hizo ni mila na desturi, kama wenzio wanavyosema hatima. Sisi tulishapanga na familia ile ingine, mwanaume wako tulishakutafutia kwamba itakapofikia majira kama haya mtaoana. Sasa leo ukinikalisha na kuniambia kwamba eti mama, hivi uko serious? Serious for what?
Mama, hivi kweli mimi ni mwanao?
Hey, nguseka kukangala. Hivi mimi nimezaa nini jamani? Yaani wewe mtoto nimekuzaa wewe uje uniambie mimi maneno ninayokuambia ni nani? Ni desturi za kizamani. Zako mpya ziko wapi? Ziko wapi zako mpya tuzione? Hayo ni machaguo yako, chaguo lako la mwisho, labda tukutenge kwenye familia yangu. Siwezi kukubali kudhalilika na ndugu zangu, familia yangu, tamaduni zetu, uje utuambie leo eti wewe unajua tamaduni sana. Una tamaduni gani ambayo wewe unaweza ukanikalisha chini ukaniambia kwamba eti mama, eti uko serious? Niko serious. Alafu ni hivi, huko mtaani unakwenda, kama una ishu yako yoyote nakufuatilia na sitokuwa tayari kwa aibu. Yaani kama una kitu chochote ambacho kiko huko ambacho unakijua, nitadili nacho. Ole wako, utanijua mimi ni nani.
Shogangu karibu. Eh, asante za hapa. Salama, naona mjini sio mambo mabaya. Amna, mbona kawaida. Shogangu karibu sana, si tupo.
Hivi kwanza nilichokisikia ni kweli ama wewe umeolewa?
Eh, kweli nimeolewa. Si unajua tena maisha yenyewe ndo haya haya. Ukimpata mtu mnapendana. Ah.
Mbona imekuwa mapema hivi? Yaani nataka nimjue huyo mtu alokuchanganya.
Jamani. Ah, yupo. Eh, yupo mwanaume. Alafu ndo mida yake ya kurudi. Utamuona tu, usijali shoga yangu.
Haya. Afu shoga yangu umemshika vizuri. Shilingi ngapi kwani?
Kwa huko kijijini utamwambia mtu shilingi ngapi?
Mke wangu sasa hizi.
Salama za wewe?
Niko poa, nimetoka kazini mke wangu hapa, nimerudi nimechoka.
Eh, alafu mume wangu huyu anaitwa Tausi, ni rafiki yangu wa kipindi kile nilikuwa nakwambiaga yule. Eh, amekuja kwa hiyo amekuja kumtembelea. Tausi, huyu ndio yule shemeji yako.
Hivi shoga yangu, huyu ndo alokuoa kweli?
Eh, ndio huyu jamani, shemeji yako. Sasa nimekutambulisha hapa, huyu ndio shemeji yako.
Haya, ngoja mimi niende.
Eh, jamani, mbona tena haraka?
Ah, amna tu, nitakuja.
Eh, haya, karibu.
Vipi rafiki yangu? Mbona sasa hivi uko nyumbani umekaa hapa ueleweki nini?
Ni kweli rafiki yangu, hapa nilipo sipo vizuri, yaani kwa kifupi nina mawazo na ni kama nina stress tu.
Kwa nini?
Unajua sasa hivi nimejikuta sielewi, kuna kitu kimeingia kwenye akili yangu ambacho mimi mwenyewe kinanichanganya.
Kwa nini?
Najiona kama nimeingia upya tena kwenye mapenzi. Kuna binti moja ni mzuri sana, nimetokea kukutana naye kama mara mbili, yaani nimejikuta nimempenda sana.
Hii dunia sijui inaenda wapi. Kwa ndugu yangu nataka tena urudi tena kule kama zamani kule. Wewe ukumbuki si ulitendwa kule? Au sio wewe? Au umejisaulisha yani? Data imezima ndugu yangu.
Kaka, haya maisha yanabadilika, alafu sisi ni binadamu, tuna mioyo ya nyama. Najua unanicheka kwa sababu wewe hujapitia situation ambayo mimi nimepitia, lakini kiukweli mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia.
Ndugu yangu unafeli bwana. Wewe bora tu ukae kama mimi kijana. Nini hapa? Si umeona eh? Handsome boy nini lakini sina demu yoyote hapa ndugu yangu. Na sina mawazo yoyote ndugu yangu. Wewe tu ndo unajitesa nini unakaa ndani wewe unaangalia movie tu kama sasa nikwambiaje ndugu yangu. Tuondoke bado wafanye kazi huko.
Ndugu yangu, ni kweli mimi nilitendwa hapo nyuma na nilisema sitaingia tena kwenye mahusiano kwa mara ya pili baada ya kuona wanawake ni washenzi tu, lakini nimejikuta nimebadilika. Unajua sisi binadamu, leo kesho unabadilika hivi, kesho kutwa unakuwa hivi. Yaani nimejikuta mimi mwenyewe sielewi. Na kitu kingine, sawa, wewe ni kijana, hujazoea kuingia kwenye mahusiano ya muda mrefu, wewe ni kubadilisha tu wanawake huku huku, mara huyu mara huyu. Mimi tabia hiyo sina.
Kaka unajikuta sharukani. Ah, sawa wewe tu maamuzi yako, kama umempenda mwanamke siku ulionekewa. Ah, haina shida ndugu yangu. Kwa hiyo tunaenda kwa tulipopanga watu wewe.
Ah, wewe nenda, ila next time utaenda wewe.
Kama umekuja muda gani?
Nimekuja sasa hivi tu hapa.
Ah, sio kuja bila kunipa taarifa jamani.
Amna, sawa si mpenzi wangu jamani. Nimeamua kufanyia surprise.
Ah, sasa hii ni zaidi ya big surprise. So hii jamani. Ah.
Sanaa. Mambo.
Safi tu, vipi?
Poa, mzima?
Ah, mimi niko poa. Kumbe na wewe unakujaga maeneo haya?
Napenda huwa nikiwa na stress zangu napenda kukaa hapa. Lakini unaona mazingira yamepoa.
Ya, ni kweli pametulia. Hata hivyo nashukuru sana kwa kuniona, maana nilikuwa na hamu sana ya kuonana na wewe, maana nina mazungumzo muhimu sana na wewe.
Mazungumzo yapi hayo?
Usijali, ni mazungumzo ya kawaida tu. Ah, yanahusu.
Samahani, naweza nikapokea simu mara moja?
Ah, sawa, hamna shida.
Sanaa, tunaweza kuondoka mara moja?
Kuna nini?
Wewe tuondoke. Twende.
Kuna nini kwani?
Nitakwambia twende. Inuka.
Diana, mbona umenitoa mkuku mkuku kule mpaka huku? Kuna shida gani?
Sielewi sana, sielewi.
Uelewi nini?
Yaani familia yangu kiufupi haihitaji niwe na mtu kama wewe.
Mtu kama mimi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua sana wewe ni mtu mzuri kwangu, umenisaidia vitu vingi. Nakupenda, mapenzi yetu hayawezi kuwa waziwazi.
Unamaanisha mapenzi yetu yawe ya siri, si ndio?
Ndiyo, sihitaji kukupoteza na sihitaji kupoteza familia yangu.
Sawa na Diana, hata mimi nakupenda na sitaki kukaa mbali na wewe kabisa. Na pale nilikuwa nataka nikwambie jambo hilo hilo. Cha msingi ni ahadi tu kuwa mwaminifu kwangu.
Hivi vitu mimi unanichukuliaje? Hmm? Maana inawezekana utoke kuniambia tu kuwa wewe upo single huna mtu, peke yeye anakuja mwanaume hana mbele yangu anakwambia kabisa mke wangu njoo, si unanifanyia vitu gani vya ajabu. Unanionaje bwana?
Makweba mpenzi wangu, kwani mimi si nimekwambia mimi yule sio mtu wangu.
Ungekuwa ndio unaambiwa hivyo eti sina mahusiano naye, ungelewaje? Yaani atoke azunguke mitaa yote aje pale tulipokuwa sisi aanze kusema habari za mke wangu.
Nisikilize Makweba, na yaani narudia tena kukwambia mimi yule sina mahusiano naye. Mimi namuona tu ananifuatilia fuatilia, mwenyewe ananikwaza.
Au vitu niambie tu kuwa Labda mimi sikuridhishi, mimi labda sina hela, katika kijiji mimi ndo fukara maskini, mbwa mbwa, takataka, sifai kuwa na wewe somewhere, niambie tu kuliko hivyo unavyonifanyia. Mimi moyo wangu mdogo, moyo mdogo, hauna hata vyumba vinne, una chumba kimoja tu. Unavyonifanyia hivi, chumba chake kitapangishwa.
Nisikilize basi mpenzi wangu. Sawa. Mimi yule hata sina mahusiano naye. Kwanza nitakaa naye mbali. Sawa.
Unajua kabisa. Sasa nakupenda ndio maana
Basi jamani, naye basi.
Mimi sitaki.
Tumeshaongea lakini
Hata kama ungekuwa ungezungumza hivi.
Basi yaishe. Ah, niangalie. Niangalie.
Sitaki. Kwa lazima.
Kwa hiyo ndo unadeka.
Aya, shoga yangu, unatoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu mama.
Rafiki yupi? Kwa nini wewe mtoto unataka kunieleleza, unataka uniletee balaa? Hivi wewe mtoto una nini? Unanitafuta nini kwenye maisha yako? Unaelewa kabisa muda sio mrefu una shughuli yako, kwa sababu wewe vitu unavyofanya mimi navifahamu. Usinione mjinga, nina akili timamu. Kwa nini unakuwa unanidhalilisha? Unajua kwamba nachoka na kuchoka, yaani mpaka utanieleza ulikuwa wapi, kwa sababu mimi nina watu. Usinione mjinga unavyoniona nimekaa hapa kwenye kochi ukajua sina watu. Nina watu, habari zako nazipata, alafu unaelewa, unanifahamu. Sitaki mchezo, huwezi kuniharibia jina langu. Unaelewa ukoo wetu ulivyo. Mimi sitaki aibu kwenye familia yangu. Kwetu nimekuwa mimi nimefanya mambo mazuri, ndio maana umeniona mpaka leo nimeolewa nikakaa hapa ndani. Sina kashfa. Wewe unataka uletee familia yangu kashfa? Unataka nini kwenye maisha yako? Sisi tumetunza jina letu muda mrefu sana, na ukoo wetu una desturi zake. Sitaki sasa, endelea kujifanya mjanja, mimi niko nyuma yako na kuangalia.
Sikia we dada, nakupa onyo, chunga huo mdomo wako, unijui sikujui.
Kwani mimi mwenyewe nakujua? Mimi mwenyewe sikujui, unijui. So wewe unatoka huko mjini unakuja unavamia wanaume ambao usiwajua.
Nimemvamia nani hapa kijijini?
Ah, unajizimisha data. Sijawaona ile siku zile.
Ni mimi au huyo mpenzi wako?
Hizo sio shida zangu, hizo shida zako. Najua nimewaona na nimewafumania.
Asipendagi dharau.
Meli, mpenzi wangu, unafanya nini sasa?
Acha nimfundishe adabu.
Nisikilize, acha akili za kitoto.
Ah, unamtetea eh?
Sio kwamba namtetea, na maana yangu ndio maana nakwambia acha, tuondoke nyumbani. Twende.
Habi, umefuata nini nyumbani kwangu? Maana mimi na wewe mkataba wetu ulishaisha muda mrefu sana. Sasa sijui ni nini kitu gani kimekuleta hapa.
Nimekufuata na mazungumzo na wewe muhimu sana.
Sidhani kama mimi na mazungumzo mengine mapya na wewe, kwa sababu mkataba wetu ulishaisha muda mrefu kabisa. Unataka nini sasa?
Nipe nafasi hata mara moja tu nikuelezee.
Okay, sasa sikia. Mimi kwa leo sina muda.
Kesho asubuhi nitakuja pale tulipokuwa tunakutana siku zote.
Hivi wewe Makweba, una tatizo gani? Nakupigia simu zangu haupokei, meseji haujibu.
Sikilize mamangu, nikusikilize kwa makini nakusikiliza. Yaani hapo ninavyokuambia, simu toka jana imeisha chaji, anapa hamna kilichoingia wala kutoka ninavyokuambia.
Unanifanya mimi mtoto au? Hivi mimi nitakuelewa kirahisi hivyo?
Na sio hivyo tu, hadi simu yenyewe nimebadilisha. Yaani ile simu ya mwanzo na sasa hivi tofauti, ninazo mbili sasa hivi. Ile ya mwanzo nishaitupa, ndio maana unakipiga ipokelee kwa sababu simu ilizima.
Mimi sitaki kuonyesha hizo simu ulizobadilisha. Mimi nataka kujua simu zangu kwa nini upokei na meseji ujibu? Kwanza kwa nini hivyo? Kwani nataka kuingia ndani kwako ukanileta hapa nje?
Unasikiza ndani kule nipo na kaka. Kaka katoka mjini kaja kijijini. Sasa hapa nimeogopa hapa utapopiga kelele amelala. Na yule kakangu akiamka ni mtu wa mitusi, ataanza hapa kutukana kuanzia sasa hivi mpaka jioni. Japokuwa chumba changu atanitukana kuanzia sasa hivi mpaka jioni. Ndio maana nimekuleta huku makelele yake pasifike kule. Mimi nakujua wewe. Wewe kama sauti ya bufa, hapo utafungulia sauti wewe. Majirani wote wataamka. Wewe nielewe mimi mama mtu wangu. Kwanza hapa yeye namalizia hapa naoga na kuja kufuata huko huko. Mimi nimetoka wangu, yaani kama niliota mwana kuja.
Kumbe ni kakako. Basi kwa nini usiende huko ndani? Mimi huyo kakako akanijua.
Yaani mpaka mwenyewe atavoamka ndo anakuja. Sasa wewe una kazi nyingine tu ndani, ukimkuta yuko na nilio. Eh? Hii asubuhi mama. Sikiliza. Wewe rudi nyumbani, mimi nitakufuata. Nitakuja tuongee vizuri. Sikia mamangu eh?
Wewe kuna mchezo unanificha eh?
Eh.
Sasa wewe nidanganye. Leo si nimesha hapa nje. Kesho naingia huko huko ndani.
Nakuja, yaani hapa nina mwandaa sasa hivi blaza hapa naambia na unaondoka nakuja. Leo mimi angesubutu kuingia. Ningeharibu mambo. Yaani kama yaani hapo ningekuwa sio mdomo kuishi. Mungu kanisaidie jamani. Tausi angejua leo.
Mambo vipi?
Poa shemu.
Shem tena. Kwa nani?
Kwa rafiki yako.
Rafiki yangu yupi huyo?
Sanaa.
Ah, Sanaa kumbe. Kwa mimi najua mshaachana huko zamani huko hadi sasa hivi ule unaniita mimi shem kweli?
Ndio tumeachana lakini bado sana nampenda.
Sawa, ndio nampenda. Ah, kwa tukio ulomfanyia hiyo, sidhani kama atakurudia.
Atanirudia tu pindi akijua ukweli.
Lakini hawezi kukurudia mamangu yule. Achana naye tu.
Ah, kumbe ndio lengo lako.
Ndio.
Yaani mimi kiufupi siwezi kutembea na mwanaume wote, yaani nampenda sana Sanaa. Yaani ndio hivyo.
Huyu mwanamke asubuhi yote atakuwa ameenda wapi? Mimi nimeamka nikajua nitakutata chai basi ninywe niondoke kazini. Ashaondoka mapema tu kashaitoa miguu yake nyumbani hapa. Huyu mwanamke anataka kila siku tugombane kuhusu swala moja tu. Kuna matatizo gani mwanamke huyu? Yaani haelewi kabisa. Anataka tuone sijui tukiongea tunaonekana tunagubu. Mwanamke mimi anachanganya sana.
Vipi mume wangu?
Hivi mke wangu unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Nilienda kudai madeni.
Madeni asubuhi yote? Mimi nimeamka hapa nikijua kwamba nitakuta chai umeniandalie ninywe, niwahi kazini. Unaniambia umeenda kudai madeni. Na maana madeni ni muhimu sana kuliko kuniandalia mimi chai.
Mume wangu, huyo mtu ninayemdai hapo kati Yaani nikimchelewa tu kidogo kanikimbia, ndio maana nimejidamka asubuhi nimuwa yeye.
Kwa hiyo umeshindwa hata kuaga. Humu ndani tunaishi wangapi?
Wawili.
Kwa hiyo kutoa taarifa ni ngumu au? Ah, hiyo hela unaenda kuidai kwa wapi?
Ameniambia niende jioni, kuna hela yake ya mtoto naisubiria.
Wewe mwanamke wewe sijui uelewage. Hebu nenda kaniandalie chai ninywe mimi niondoke kazini.
Habi, nimeitika wito wako, maana nimeamua kuja kukusikiliza kwa sababu ya heshima yako. Maana siku zote wanasema kubali wito, kataa maneno, na mimi nimeamua kusikiliza wewe kwa sababu ya heshima yako tu. Lakini kwa jinsi ilivyokuwa, kama angekuwa mtu mwingine, sidhani kama angeweza kukusikiliza tena. Nasikiliza, umeniitia nini?
Umechelewa.
Ah, nimechelewa kwa sababu pale kazini nilikuwa na wateja wengi sana, na hata hivyo nikaona hawa wateja nisipowatoroka bila gombana na wewe bure, na ndio maana nikatoroka na nikaja hapa.
Nimefurahi sana.
Vipi lakini mama anasemaje?
Hapa yenyewe nimevizia vizia, mama ameondoka ndo nimetoroka.
We,
Sijafunga hata milango huko, nimekuja tu mjini nionane na mpenzi wangu.
kwa hiyo umefanya tu kumtoroka?
Nimefanya kutoroka tu.
Da, labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu.
Unajua nakupenda.
Watu wanasema mapenzi yana nguvu sana kama mawimbi ya bahari, na mwanamke ndio mtu pekee au mwanamke ndio jambazi pekee asiyetumia silaha. Hakika wewe umeniteka mimi bila silaha yoyote. Nakupenda sana mpenzi.
Sana. Nakupenda pia.
Ah, lakini haya mazingira sio mazuri kwa upande wetu. Vipi, tunaweza tukaondoka
Ndio, nakumisi.
au umemisi show? Naijua hiyo.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea. Sambona umezimata, umezifanya mboni zangu zikutazame.
Baby, kwanza mimi nafurahi sana kuwa na wewe, maana wewe ndio unatembea na moyo wangu, unatembea na roho yangu. Hakika wewe ni mzuri sana.
Umeufuta ukurasa wa mapenzi yetu, kuishi bila wewe mi siwezi. Yani siamini umelivunja penzi letu. Ndoto, naona ndoto, ah, ndoto.
Jamani. Hii kumbe shughuli zote hizo ngatalia kumbe mtamu kiasi hiki cha mtoto wewe.
Makweba, yaani hii ndio iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Unajua sehemu ambayo tunakutania.
Ushaanza. Yaani kinyongo chote kukutoa lakini bado mtu, wewe una nini mama eh? Haya sawa, mimi yote nimekubali. Nimekubali. Maana si mwamuaji. Eh? Mechi unachezesha yeye unamtoa huko beki unamweka kati, wewe ndio unachoamua. Nimekubali yote.
Basi basi, maana ukianza kuongea umalizi. Basi nenda dada, asija kukuta hapa sasa hivi.
Sawa.
Nenda, ukifika kutanipigia simu.
Sawa. Njoo basi mkuu wangu.
Nenda basi kavalia hata hapo nje.
Njoo mkuu wangu sasa huko watu wakiniona, njoo mkuu wangu. Eka kichwa basi na wewe, una mbwembwe. Mwa, ah, tena kidogo.
Basi nenda ta. Ah, jamani.
Kanabisha utotoni wewe.
Nenda basi.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Nenda. Ah!
Nawe mambo yahitaji haraka.
Kwani wewe na usiuende?
Basi sasa nipigie.
Ndio, nitakupigia.
Samani.
Asante. Ulikuwa unaelekea wapi?
Maana kuna sehemu naelekea hivi hapo mara moja.
Wapi?
Kwenye mishemishe.
Unaona mguu? Ulikuwa nakuja huko huko kwa kuja kuchukua hela yangu.
Sasa hapa ndo naelekea, maana naelekea kazini hivi. Nivumilie hata siku mbili tu.
Siku mbili? Kila siku nakuja siku kuti. Yaani leo nataka hela yangu, sitaki kusikia chochote.
Sawa, basi nivumilie hata siku mbili.
Siku mbili? Hey, kwa hiyo kama una, yaani mimi nataka hela yangu.
Sawa. Najua. Ila sema nitakulipa. Nipe angalau hata siku mbili dada yangu.
Hiyo utajua wewe. Mimi shida yangu nipe changu nisepe.
Sawa. Nitakupa. Ila alo. Niko njiani hapa ndo nakuja. Ah, wewe kwani uko wapi? Ah, sawa basi nakuja. Ah, nakuja hapo hapo nisubiri. Haya. Sisikia. Maana kuna mtu amenipigia hapa na nikachukua pesa yangu pale.
Wapi? Kwa hiyo
sasa nikichukua hela sina kulipa.
Twende huko huko nikachukue hela yangu.
Sasa wote tuende wote hadi huko.
Eh, twende. Yaani hapo ukiondoka sitakupata tena.
Wewe sasa uniamini?
Sasa sikuamini, nataka hela yangu. Kwenye hela hamna uaminifu.
Sasa subiri yani nikachukue niende kwenye.
Kwani shida iko wapi? Twende ukanipe hela yangu.
Ah, sasa twende.
Eh, twende.
Jamani, si nimekwambia mje baadaye. Mbona uelewi?
We mke wangu wewe.
Mume wangu.
Unaona shida gani mke wangu? Mbona unaongea mwenyewe huko ndani? Umeanza kupagawa siku hizi?
Yaani mume wangu, ukisikia kuchanganyikiwa ndio leo.
Kuchanganyikiwa na nini tena mke wangu? Mbona ni
Si hao watu wataka. Muda wote wanakuja. Naambia jamani mume wangu hayupo. Rudini basi baadaye, hayupo mume wangu. Hata hawasikii.
Watu wataka. Mbona mimi sijawahi kupata malalamiko haya watu wataka? Haina maana watu wataka wanakuja mimi nikiwa sipo.
Yaani mume wangu kisharudi wewe, mimi nachanganyikiwa. Yaani mpaka nasahau kukwambia kama watu wataka wanakujaga hapa.
Okay, anyway, twende ndani basi. Sawa na.
Wili, nimekuita, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Unamfahamu binti yangu Diana?
Ndio, namfahamu.
Nataka umfuatilie, ujue anakwenda wapi, anakuwa na nani, na umjue huyo mtu, uniletee taarifa zake, kwa sababu ndani ya siku mbili tatu hizi simuelewi kabisa, na najua kijana wangu wewe, hii kazi ndogo sana kwako.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo kazi unipa yaani ndogo kwangu sana, nitaifanya hiyo kazi kama unavyotaka wewe.
Hakikisha napata mrejesho uliokamilika.
Na kuhusu mambo yetu jioni utaona kwenye si ile ile akaunti yako.
Eh,
wala usijali.
Sawa.
Vipi dadangu, unajisikiaje na hali? Umegundua kwamba sisi sio milima, eh? Umegundua kwamba sisi ni people. Umeona siku ile tulivyogongana pale, ukapromosha maneno, ukaongea, ukabwata, ukamaliza kila aina kashfa ni kashfa. Mwisho wa siku tumeenda kukutana wapi? Nyumbani, tena kwa mke wangu. Utegemea kama mimi na rafiki yako tuna mahusiano au ungenikuta mimi pale ndio mume wa rafiki yako? So kwenye haya maisha yangu, jifunze kuishi na watu vizuri. Usimtukane mtu usiyemjua. Huwezi kujua kesho yako ikoje, naye atakusaidia kesho na kwa wakati gani. Changamoto kama hizi zipo, unajua barabarani palamiana, huwezi kukuta mtu amekumbwa na nini alikotoka, anatembea kichwa kina mawazo, lazima umuulize bwana, shida nini? Sasa wewe mtu kaku, tena bahati mbaya unampa na matusi juu, oh sijui nini, mimi ni mtoka mjini. Watu wa mjini na vijijini wana tofauti gani dadangu? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja dadangu, jitahidi kuishi vizuri na watu. Tena hapo umefika kijijini, inawezekana wewe ni mgeni, hata kama mwenyeji, lakini sio kama hao ambao wanaishi hapo. Kwa hiyo unatakiwa kuishi na watu vizuri. Sehemu yoyote utakayoenda, ishi na mtu vizuri. Huenda pengine kesho ukapata tatizo sehemu, mimi au mtu mwingine akakusaidia. Kwa hiyo usitaki kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mwingine, au kwa sababu umetoka mjini au sijui unaishi wapi. Sawa dadangu.
Bana, mtajua wenyewe. Huyo mke wako awaze vibaya, asiwaze vibaya, mimi hilo halinihusu. Na kiufupi, mimi sisikii la mwazini wala la mnadi swala. Yaani mimi unigonge pale nikuache, hilo mzangu mimi siwezi. Yaani mimi siwezi kukalia kitu kimya, eti nimezee kama watu huku kijijini, mimi hilo siliwezi.
Ah, sema dangu, unaona wewe kichwa chako ni kigumu sana kuelewa. Mimi sijaongea yote kwa ubaya, nimeongea tu kutaka kukupa njia sahihi ya namna ya kuishi na watu. Lakini kama wewe unavyoyapokea na utafsiri wako na uelewa wako ni tofauti, it's okay. Mimi sikulazimishi kuelewa unachotaka kukielewa wewe. Kwa heri.
Na kaka wengine sijui wapoje.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea. Sambona umezimata, umezifanya mboni zangu zikutazame, zisitazame mwingine tena, shida zako ziweza.
Baby, mbona umenitia huku kwenye vichaka vichaka huku porini? Vipi?
Baby, ushasahau kwamba tuliambiana mapenzi yetu ya siri.
Ni kweli mpenzi, mapenzi yetu ni asili sana, lakini haya mapenzi yetu yataisha hivi mpaka lini? Kila siku tutakuwa tunajificha kwenye vichaka, kwenye mapori. Da, hii itaisha lini?
Baby, hata mwenyewe sipendi. Unajua wazazi wangu wanakataa kuwa na mtu kama wewe.
Sawa mpenzi wangu, mimi kama mwanaume nitahakikisha napambana, napigania penzi langu mimi na wewe mpaka tuone linafika mbali.
Kweli baby?
Ndiyo, lakini unataka uniambie kwamba mama yako ni mkali sana?
Mamangu ni mkali baby, mkorofi.
Basi bibi wangu, acha nikutie moyo, kwa sababu mimi ndio mwanaume na mimi ndio jasiri na ninakupenda kwa moyo wangu wote.
Kweli.
Nitahakikisha napambana juu chini kuhakikisha penzi langu mimi na wewe linafika mbali. Yeah.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyo.
Diana, natoka sasa, naenda kwenye mihangaiko yangu ya kazi. Sasa nikute wewe ulivyokuwa sasa hivi kiguu na njia umetoka. Sasa natoka na wewe nyuma unatoka, tutajua na wabaya. Sawa?
Bwana mama, mimi nishachoka kukaa ndani, nishachoka. Kila siku unanikalisha ndani, nimeshachoka.
Na ukome kunifanyia a, umeelewa? Kwani wewe hujui kwamba wewe ni mwaji? Hujui au unajitoa ufahamu? Sasa ni hivi, sio ombi. Nimesema ukae ndani, na kama kuna kitu unanitafuta Diana, alafu mimi sijibiziwagi na mtoto, umeelewa? Kama kuna kitu unanitafuta utakipata. Kaa ndani, pumbavu.
Bosi, kazi yako imekamilika. Maana nishamwona huyu hapa, nishaipata picha yake. Hii hapa, nishaijua.
Eh, kwani huyu kijana wa wapi? Unamfahamu?
Ndio, namfahamu. Anafanya kazi fundi simu.
Fundi simu?
Ndio.
Hivi unajua kuna watu wanakuwa wanatafuta vitu vibaya kwenye maisha ya watu. Ananitafuta nini huyu kijana? Unajua Wili, sijui nikuite mwanangu, unajua mtoto wangu ananisumbua sana, ananisumbua. Alafu sisi sio tamaduni zetu hizi, atafanya nitatengwa na ukoo, sababu hata mume wangu hatonielewa. Mume wangu yuko safari, anakuja anakuta vitu vya ajabu. Mimi ninataka kudili na huyu kijana.
Sawa, nitakutumia location yake anapokaa.
Asante sana, na yale malipo yako nitakuongezea mara mbili yake.
Sawa.
Habari yako?
Salama tu, karibu.
Sina shida na karibu yako. We ni nani?
Mi ni fundi simu hapa kama unavyoniona.
Yaani nakuuliza wewe ni nani ambaye unajiingiza kwenye familia yangu? Habari zako ninazo kijana. Unamrubuni binti yangu na binti yangu ni bibi harusi mtarajiwa. Hivyo naomba kaa mbali na familia yangu.
Ah, lakini mamangu, mimi sio kwamba.
Mbona wewe nini? Habari zako ninazo kijana. Sehemu ambayo unaingia ni mbaya, utajuta. Kaa mbali na binti yangu. Kwanza mi nilijua hata nikiambiwa binti yangu anatoka na mtu hata fundi simu, fundi simu, yaani usijaribu. Umeelewa kijana? Usijaribu. Ile ni familia ingine, ni nyumba ingine, takupoteza mjini na utaonekana.
Hivi Wili, nikuuliza kitu.
Gani?
Jana wewe na ule mama mlikuwa mnaongea kitu gani?
Kwani nakuhusu nini? Eh? Nakuhusu nini? Kwani hela yako si nishakupa? Eh?
Mimi nataka kujua, hata kama umenipa hela yangu pia hainihusu, lakini si nimekuuliza tu, kwani kuna ubaya?
Sikia, wewe hayakuhusu. Kama hela yako si hela yako ishakupa. Tulia, kaa pembeni, acha shona mdomo wako. Sawa, hapa sio tunakaa hapa tunauza maswali. Ah, sasa maswali yako.
Niambie, nataka kujua. Unataka kuniambia?
Nakwambia usiniulize maswali ya kijinga bwana. Ah, achana na mimi kwa.
Niambie. Moja mwenzako mimi nakupenda. Niambie basi.
Ah, sikia, wewe ni bosi wangu. Ah, binti yake. Kwa hiyo hapa kanipa kazi. Kwa hiyo huyo binti yake ni mchunguzi.
Maana anatembea na wanaume. Kwa hiyo sasa hapa kaniambia hivi nimchunguze, kwa hiyo ambaye kama nimkute kama na mwanaume mwingine.
Kwa hiyo ndo akaanza kueleza.
Ndio.
Haya.
Babe, mimi nahisi kama tupo hatarini.
Kivipi?
Leo wakati nipo ofisini pale, mamako alikuja ofisini kwangu na akatoa maneno makali sana, yaani kiasi kwamba amenitisha.
Na amekuja?
Ndiyo, na kinachoniumiza kichwa ni kwamba amepajuaje ofisini kwangu, na pili amejuaje kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Mimi sijui chochote.
Labda nikuulize swali, kwani wewe ni kweli kuna mwanaume anataka kuja kukuoa?
Ndiyo, na mama nimemsikia kabisa anaongea na simu, anasema huyo mtu yaani muda wowote anaweza akaja. Yaani sielewi. Baby, ndio maana nikasema hivyo ndugu zangu mnanipendi. Nishamwambia mama mimi sihitaji kuolewa na yule mtu, lakini ananiforce. Yaani sielewi mimi nifanyaje. Sielewi.
Ya, unazidi kuniumiza sana moyo wangu. Unajua wewe ndio mwanamke pekee uliyekaa kwenye moyo wangu, wewe ndio umekaa kwenye nafsi ya akili yangu. Sawa, hakuna shida. Wewe si unanipenda? Unanipenda?
Ndiyo.
Sawa, fanya kitu kimoja. Kama huyu mwanaume atakuja hapo kwenu kwa lengo la kuja kukuoa, usisite kunipa taarifa, halafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Sawa?
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea. Sambona umezimata, umezifanya mboni zangu zikutazame, zisitazame mwingine tena. Shida zako ziwe zangu, tuoane. Maneno yako ndo uliyoyasema, umeushika ufutio wa mapenzi, umeufuta uko.
Vipi mwanangu?
Ah, ndugu yangu naona kama sio poa kabisa.
Kwa nini?
Unakumbuka nilikusimulia habari ya Diana?
Ndio, ndio.
Yeah, sasa juzi wakati nipo ofisini pale alikuja mamake. Basi alipokuja mamake kuna maneno makali sana aliongea. Anipokea sana. Oh, achana na mwanangu, sijui wewe ni nani, unajua mimi nitakufanya kitu kibaya. Maneno makali sana aliongea. Kitu ambacho mimi najiuliza ni kimoja. Amejuaje kama mimi nina mahusiano na mwanae? Na pili, amepajuaje ofisini kwangu? Kwa sababu haya mapenzi yetu mimi na mwanae ni mapenzi ya siri.
We mshikaji wangu we, acha uzuzu. Siku hizi hamnaga siri. Maisha sasa hivi yamebadilika mwanangu, yamebadilika sana. Sisi mlikuwa wewe kuhusu unajua ni siri, sio siri tena.
Ndio.
Maisha yamebadilika mwanangu. Kwambie kitu, itakuwa mama yake inaweza ikawa amechukua simu yake binti, ametrack simu zake zote na message zake zote, alafu umefahamika ni wewe, na ndio maana amekuja pale ofisini kwako. Acha uzuzu.
Ah, hilo mwanangu, hilo ni wazo jipya kabisa ambalo umenipa. Yaani sikufikiria kabisa habari za tracking device.
Unaisha muda wowote, mtu yoyote yule, mtu muda wowote anaisha.
Ah,
Amini nakwambia. Sasa hapo mamake itakuwa amekutrack.
lakini mimi yule binti nampenda sana, alafu tuna miadi kibao ambayo tumepanga.
Kwa hiyo wewe ulichofuatilia hasa hususan yeye dada ana mpango gani yeye baada ya yeye kujua na huyo mchumba wako kuna mpango gani?
Ah, sasa tuna mipango mingi, lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikatuharibia hapa katikati.
Kitu gani?
Inasemekana kuna mwanaume anatoka kijijini kwao anakuja hapa kwa ajili ya kumuoa yule binti. Hii ndio kitu ambacho kinanipa stress.
Rafiki yangu, kwa nikushauri kitu kimoja, kama akija, tunasemea kama akija, utajua nini cha kufanya na nitakufundisha ufanyeje, ili wewe si unampenda na nina imani kabisa wewe rafiki yangu, najua kabisa unampenda. Kama akija, tutajua nini afanye, nini ufanye.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba jamaa akija nikupe taarifa, si ndio?
Mimi nitakushauri cha kufanya na hautojutia.
Hicho ndio nilichopanga mimi na Diana, kwa sababu hata yeye anasubiria ujio wa huyo bwana huyo jamaa.
Ili tujue ni nani na nini madhumuni hasa ya kuja hapa, pamoja na kusema kwamba amekuja kuoa. Je, yupo serious na hili jambo au la?
Amini.
Hapo ninapokubali mwanangu.
Hautojutia.
Karibu. Karibu.
Asante mama.
Poa. Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Asante. Mama yupo?
Eh, mama yupo.
Naomba uniitie.
Haya.
Eriki mwanangu.
Shikamoo mama.
Jamani, mnakuwa watoto.
Mama, tunakula.
Umekuwa baba. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Pole na safari.
Asante, nashukuru.
Diana.
Be mama.
Unamkumbuka mwenzio?
Hapana, simjui.
Ndio mkwe wangu niliyokuwa nakwambia yuko njiani.